Leo naongea na nyinyi kwa kitu kimoja kinaitwa manufacture of disformosis. Kuna hawa watu wanajiita manesi, sawa? Alafu kuna hawa watu wanaitwa madokta, sijui unaelewana? Kuna wanaojiita manesi, alafu kuna hawa wanajiita madaktari, wanaitwa madaktari, sawa? Kuna hao watu wanajiita mgambo, sawa? Lakini pia kuna watu wanaitwa wanajeshi, jeshi la kujenga, Jeshi la Wananchi Tanzania, JWTZ. Hawa watu wawili ni watu wawili tofauti tofauti, sawa? Sijui kama unanielewa. Labda nisogee kidogo niweke kalamu hapa, huenda unaweza ukanielewa. Mbona haichai? Sikia sasa. Haya, tuachane na kalamu, weka hata kwenye nywele. Iko hivi. Manesi, kama hamna wito muache kukaa mahospitalini. Yaani wengi inaonekana kabisa mliopti. Mtu alikuwa anataka kuwa mwalimu, alikuwa anataka kuwa nani, ila ikashindikana kwa max akaenda kusomea unesi. Nesi gani anakuchoma sindano hata asemi pole? Mgonjwa anafanya yeye anachekelea. Anakuambia lala hapo kitandani, unamuita njoo, anakuambia nakuja wewe tulia. Nesi gani huyu? Hmm? Alafu kuna hao wanajiita mgambo. Eh, jamani mgambo wanaringa nyinyi. Hmm. Hao mgambo, yani anaweza akakurusha kichurachura kwa kitu hata ambacho hakieleweki. Eh? Bwana kanyaga hapo, njoo hapa. Kwanza kwa nini unaitwa na mjeda halafu unaleta mambo ya kijinga? Lakini wanajeshi wako wana utaratibu. Kwanza wana nidhamu wanajeshi. Hakurupuki kwenye mambo yao. Ila hao wanaojiita mgambo, jamani jamani. Kama cheo sio chako usikinaniu. Mbona madokta hawaringi? Mbona wanajeshi hawaringi? Acheni hizo.